Somo la kitabu cha kwanza cha Samweli. Basi mtoto Samweli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile. Hapakuwa na mafunuo dhahiri. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado. Na Samweli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana, palikuwa na sanduku la Mungu. Basi wakati huo Bwana akamwita Samweli, naye akasema, "Mimi hapa." Akamwendea Eli kwa haraka akasema, "Mimi hapa, kwa maana uliniita." Akasema, "Sikukuita, kalale tena." Naye akaenda akalala tena. Bwana akaita mara ya pili, "Samweli, Samweli." Akaondoka akamwendea Eli akasema, "Mimi hapa, kwa maana uliniita." Akajibu, "Sikukuita mwanangu, kalale tena." Basi Samweli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Bwana akamwita Samweli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli akasema, "Mimi hapa, kwa maana uliniita." Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemwita yule mtoto. Kwa hiyo Eli akamwambia Samweli, "Enenda kalale, itakuwa akikuita utasema, 'Nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia.'" Basi Samweli akaenda akalala mahali pake. Bwana akaja akasimama, akaita vile vile kama kwanza, "Samweli, Samweli." Ndipo Samweli akasema, "Nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia." Bwana akamwambia Samweli, "Angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayelisikia masikio yake yatamwasha. Neno la Bwana.